بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, katika mfululizo wa khutba zetu za Juma ambapo twazungumzia mada ya ukosoaji, katika mazungumzo yetu ya nyuma tulisimama katika kuzieleza hakika 10 ambazo zataka zitiliwe maanani katika utekelezaji wa tendo hili la ukosoaji. Leo insha Allahu Taala twataka kuangazia upande mwingine ambao wanazuoni wameuita ni dhawahir naqdiya khatia. Wataalamu wasema katika kuichambua jamii au kuzichambua jamii zetu, lafanyika jambo hili la kukosoana, lakini ndani yake kuna makosa pia yafanyika. Kwa lugha nyingine, kitendo cha kukosoa pia chahitaji kukosolewa na kupigwa msasa ili kisiwe kitabadilika kama wanavyotuambia, kitatoka kwenye masala ya nakdi kitakwenda kwenye muhatara, yani kukejeliana, au kitakwenda kwenye neno wanaloliita tashafi, ni mtu kumaliza hasira zake, au litakwenda kwenye neno linaloitwa intiqam, ni kulipa kisasi, au ni tanfisun an hiqdin, ama ni mtu ataka kudhihirisha chuki zake kwa nguo ya kukosoa, au ni i'rabun an hasadin, ama mtu ana hasadi zake ataka kuzivisha nguo ya nini? Ya kukosoa. Sasa ni lazima tuwe na hadhari katika kufahamu chombo cha kukosoa kitumike katika malengo yake ya kukosoa na si zaidi ya hapo, ndio kiweze kuleta matunda yake. Sasa watuambia tupitie takriban mambo 10 na kitu pia, ambao nitajaribu kuyapitia kwa ufupi bila ya kuyapanua sana, ambayo yasababisha chombo hichi katika jamii ambacho kimetakikana kiwe ni chombo cha kutengeneza, cha kurakibisha, cha kuweka sawa, kinapotumika makosa. Moya ni mujawazatul gharad ila ma huwa abadu minh, ni wakati unapokiuka lengo ukaenda zaidi ya lengo. Wanamaanisha nini? Wakati kunapokuwa kuna mtu mbele yetu ana mapungufu, ambao ni jambo la kawaida, tulinena wanadamu wote si wakamilifu. Wakati kunapokuwa na mtu mbele yetu ana kasoro, sawa katika maisha yake ya kibinafsi au katika maisha ya kutangamana na watu, kinachotakikana ni kwamba Ukosoaji iwe ni kama matibabu, yalenge au kulengwe kile kiungo ambacho kina maradhi, sababu yule ni kama mgonjwa ana tatizo katika kiungo cha mkono, kitibiwe kiungo cha mkono, kisivuke zaidi ya kiungo cha mkono. Ana matatizo ya kichwa, ameumia, atibiwe pale penye tatizo, isivuke matibabu yale yakenda zaidi ya pale penye tatizo. Hii ndio wanavyokusudia kwa neno lao wanaponena mujawazatul gharadhi ila ma huwa ab'adu min. Leo utakuta watu mathalan, mtu amekosa jambo fulani, katika kumkosoa kama wanavyonena wanazuoni, yadhhabu naqidu fayanbashu almadhi wa tarikh, kafufuliwa mpaka waliokufa, yakafufuliwa yaliyokufa na waliokufa, kwa sababu tu wewe wataka kumkosoa mtu amekosa jambo fulani, ama yeye amekosa leo, wakati wa mkosoa katika lile kosa lake la leo, ukenda ukafufua history yote ya miaka 20 ya 30, ukayaita makosa yote yaliyofanyika katika historia. Sasa hapa wanapokuambia wewe sasa huko kwenye kukosoa, sasa wewe uko katika hisabu nyingine, na hizo hisabu nyingine zaweza kuwa ni sababishwa na mambo mingi, wewe mwenyewe waweza kuzijua zaidi. Umekiuka yale yanayotakikana kurekebishwa, umekwenda sasa ni kumuataki mtu personal kwa kila lake na history yake na familia yake na wazazi wake na mpaka mwisho. Na haya yako sana Sheikh. Mara nyingi utatukuta sisi mtu amfanya kosa, mtu katika kumkosoa mara utamsikia utaja kabila. Hakuna alaka na kabila, hakuna alaka ya kabila na kosa la mtu fulani katika lile kabila. Mtu fulani ni mwizi amejepa, utasikia mara sifa ile ya wizi imepelekwa kwa kabila zima. Utasikia mtu hawa ndivyo walivyo, hawa ni tabia zao. Sasa ilikuwaje ikatoka kwenye huyu ikaenda kwenye hawa? Wewe waataki jamii mzima, wewe waivamia yani jamii mzima na wazee wake na jamaa zake na tarikhi yake na kila kitu. Hapa huwa tumetoka kwenye lengo la kukosoa. Nachotaka kutilia mkazo ni muhimu sana, wakati tunapotaka kukosoana katika jamii, tulenge lile tendo ama ile tabia ambayo tumelenga kuikosoa bila ya kutoka katika fremu yake. Pili, wasema an-naqdu ladhi'a. Kuna nakdi aina mbili kumkosoa mtu. Kuna an-naqdu ladhi' haifai, takuja kuisherehe. Kuna na an-naqdu al-barid pia haifai. Naqdu ladhi' ni kumkosoa mtu kwa lugha kali kiasi kikubwa sana, hukutoka kwenye mipaka ya lile unalolikosoa, lakini lugha iliyotumika, uslubu uliotumika ni mkali wa kupita kiasi, yani ni mashambulio, si kumkosoa. Wewe wamshambulia. Wasema hii haiwezi kuleta natija, kwa sababu kila mwanadamu yoyote, hata si mwanadamu, hii ni tabia hata wanyama wanayo. Hata mnyama ule unaomuona khawafi zaidi ya mwisho, wakati anapojihisi ameatakiwa na maisha yake yako hatarini na utu wake uko hatarini, bila shaka atatoa manyara yake kujidefend, na yeye atajaribu kusukuma chochote kiliyoko mbele yake. Sasa ni lazima katika kukosoa kusiwe na kushambulia. Kuna tofauti baina hii misamiati, baina ya kumkosoa mtu na kumshambulia. Lakini pia tusikimbie kushambulia, watuambia wanazuoni, ikawa ni kubembeleza. Pia kumkosoa mtu kwa njia ya kumbembeleza, natija zake zitakuwa kidogo, kwa sababu haitafika message ya kumfahamisha kwamba wewe umefanya nini, wakosolewa. Sasa la naqdul barid wala naqdul ladhi, wanavyotuambia khairul umuri Ni ausatuha. Siku zote mambo bora ni yale ya katikati, isiwe ya mashambulizi kupita kiasi na isiwe baridi kwa kiasi ambacho itaonekana kwamba endelea kufanya hamna jambo lolote. Tatu, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasema akbarul aib an tanquda ma fika mithla au mithlu. Aibu kubwa ni kumkosoa mtu kwa jambo ambalo wewe unalo. Hili ni moya linaosababisha kutokuwa na athari ya lile unalolifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara atuambia, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba, mwawaamrisha watu mambo mazuri, na hiyo ni katika hiyo hiyo kukosoa. Mwawarakibisha watu, mwawatengeneza watu na mwazisahau nafsi zenu, hali ya kuwa nyinyi mwaisoma Qur'ani. Katika Suratu Safi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mwanena kuwaambia watu mambo ambayo nyinyi wenyewe hamufanyi? Na mshairi mmoja wa Kiarabu, shairi lake maarufu asema, la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu, usikataze tabia na ikawa wewe waifanya tabia ile ile, hiyo itakuwa ni aibu kwako ukifanya kitendo kama hiki, na ni aibu kubwa. Arun alayka idha fa'alta adhimu, yani arun adhimun, ni aibu kubwa sana. Tatu, katika hakika au katika dhawahir ambazo zataka ziangaliwe ni an-naqdul alani. Mimi napenda sana tutofautishe misamiati. Mfano leo utamsikia mtu ataka kumkosoa mtu, atakwenda kwenye hadhara ya watu wamkosoe. Hii haisaidii kitu. Leo utakuta hii mitandao ya kijamii ni moja katika hadhara. Hata kama wewe ukezie chumbani peke yako, unapoandika statement yoyote katika ukurasa wako, katika grupu ya kumkosoa mtu, hiyo inaingia katika an-naqdul alani. Wewe wamtangazia, umkosoe. Isipokuwa tu napenda nifahamike vizuri sana, inapokuwa jambo unalolikosoa lahusiana na mambo ya kijamii, mfano masala ya kisiasa, lakini sifahamike vibaya. Leo kuna mradi wa jamii umefanywa mahala fulani, na mradi ule una makosa, na lazima makosa yale yadhihirishwe kwa watu ili wasimame kufuata haki zao. Hayo ni masala ya kuhusika na jamii. Lakini mtu binafsi ana tatizo la kitabia, ana tatizo la kinyendo katika akhlaqi zake, huwezi kwenda kumkosoa mitandaoni, wala huwezi kusema kwamba wewe kwa mambo haya wafanya nini, wamkosoa. Wewe wamkashifu, umkosoe. Hiyo inaitwa ni kukashifu. Na yoyote anayekashifiwa hakubali isipokuwa atareact, liwe analoambiwa ni kweli, liwe analoambiwa analo, liwe analoambiwa hanalo. Hakuna mtu akubali kutangaziwa aibu zake. Hakuna mtu hukubali kutangaziwa kasoro zake, hata kama anazo. Hakuna. Na kipimo muhimu jamanini, mtu siku zote hadithi imekwambia dha nafsaka makana akhika, siku zote kipimo iweke nafsi yako mahali pa mwenzako, kisha jiulize, hili nataka kumfanyia fulani, nikifanyiwa mimi nitakubali? Hili ninalotaka kumwambia fulani, nikiambiwa mimi nitakubali? Lau kutatumika kipimo hiki, kutatengenea sana katika matatizo mengi ya kiakhlaki tulionayo, kwa sababu kila mtu apenda kuambiwa yeye hunena ukweli.
Kila mtu apenda kuambiwa yeye ni shujaa wa kuambia watu ukweli, lakini yeye uko na ushujaa kiasi gani kukubali kuambiwa yeye ukweli? Sualun si dogo. Na wakati kunapokuwa na ukweli wataka kuambiwa, utakuta ni tatizo kubwa. Wangapi hupigana, wangapi hutoa simbo, na pengine ameambiwa tu kitu na anacho na akapigana. Kwa hivyo tujitunge katika masala ya kutangazia watu au kuwakashifu watu kwa lugha ya kwamba sisi huwafanya nini? Wakosoa. Uislamu umekwambia ad-dinu nasiha. Wewe umemuona nduyo, umemuona rafiki yako, umemuona Muislamu mwenzako, jirani yako aenda makosa, ana tabia za kimakosa, hatua ya kwanza ni ukae wewe na yeye, umwambie, akatae umwengezee. Kama kuna watu waweza kumwengezea wakamnini, mutoke mwe ni mtu mmoja, ni watu wawili, ni watu watatu, iongezeke kwa kadri inavyohitajika kumrekebisha. Lakini sio hatua ya kwanza iwe ni kumkusanyia watu. Kitu kingine ambacho wanazuoni wamekitaja katika masala ya kukosoa, wasema tusitanganye baina ya kukosoa na kunung'una. Wanaita an-naqdul hamis. Hamasa katika lugha ya Kiarabu ni kunong'oneza mtu sikioni. Sisi hunong'onezana, hatukosoani. Na mmoja katika wataalamu wa nyanja hizi asema hususa mataifa yamezonyanyaswa kwa muda mrefu, mataifa yaliyotawaliwa na watawala mabopari na wakaingizwa hofu, mara nyingi watu kama hawa kimaumbile hubadilisha kukosoa wakenda kwenye kunong'ona. Tawapa mfano, wewe hudhuria leo mitingi au mpate mtu amekuya mkezie watu watatu amefanya mambo ndio sio, jamaa umemwangalia amemaliza ameondoka. Akiondoka utasikia mtu Allah, mimi nilitaka kumwambia bwana yale mambo aliyofanya sivyo, lakini kama ningemwambia kungekuwa hapa mbalaya kubwa. Sasa wewe unong'ona, sasa hukosoi tena. Hiyo tunaitwa nini hiyo? Hiyo ni hams, haisaidii kitu, kwa sababu ujumbe haukufika kwa ule unaotakikana ufike, na umebadilika, umeingia kwenye ghiba sasa, umeingia kwenye kusengenya, na pengine umeanza kunena, mimi wallahi huyu jamaa tena anao sana tabia hii. Mara ule jamaa ghafla amepiga tani, imerudi topic ubadilishwa pale barazani. Sasa vipi kweli tutakwenda kesho kule? Au utamuona mtu humkosoa mtu na kumkashifu, akitokea usome kwa mwingine, ala bwana, vipi hali bwana, namna gani bwana? Hizi zote zinaingia katika an-naqdul hamis. Na napenda kuambia kitu kimoja, watu ukiwanyanyasa muda mrefu sana, hubidi uwape nafasi ya kunong'ona, watoe ile pressure. Ukitowapa nafasi ya kunong'ona, watakulipukia. Na serikali yatumia mambo haya. Tawapa mifano kwetu. Kilipoumana Kenya 2007, na matatizo makubwa yaliyopatikana ni Rift Valley, na matatizo yale yaliyosababisha yale yaliyotokea kule Rift Valley yako katika maeneo mingi Kenya. Narudia, sababu za kimsingi zilizowafanya watu wapigane kule Rift Valley si kutetewa kura aloshinda ni nani, ni sababu za kihistoria zililaliwa zikalaliwa zikawa zatafuta mahala pa kupasuka. Siku ile zikapasuka. Zilipopasuka zilikwenda pale mahala pake. Wakaketi hawa wakaona na kwengine yako na muhimu yaliyoko kama yale ni cost. Sasa zikaja zile sijui kuna agenda 4, kuna agenda 5, sijui kama mazikumbuka agenda 3.
Kukaundwa kamati ikazunguka, mukapoa nafasi ya hams. Ati mkikusanywa na mmoja mimi, kukusanywa pale Lamu Fort, haya elezani, kwani hapo ya yui. Maneno ya upuzi yafanywao na hizi serikali ni kama hii kamati itembeao ya bridging hii. Huu ni upuzi tu. Ni senti za watu tu, senti za taka kuliwa. Kwani nyinyi hamuyui kwamba kuna matatizo ya ardhi huku? Kwani nyinyi hamuyui kwamba kuna historical injustice huku? Wayayua yote. Lakini wapeni nafasi watoe mori katiti. Tuwatezeshere ripoti ya kutoka 2008 mpaka leo haiyatekelezwa. Sasa leo kumeundwa kamati nyingine hukusanya ripoti nyingine. Mutaongeza na koli nayo na poti nayo, hatuyapata nafasi. Mutanena, mukusanyiwe, mupeke memorandum, mumalize. Leo mkitaka, sitaki kutaja watu majina, lakini nitamtaja, ni mtu mzima. Leo napenda watu wengi wende, mfano kwa Maalim Hussein Sudi, wajaribu kumuuliza history ya memorandum tulizozipeka. Naamini mabegi 4 ama 5 anazo rekodi zote, ya kila waziri ya yao, ya kila PC ya yao, ya kila rais yao, ya kila PS yao. Wamepoa memorandum mabegi 5 au 6 kwa muda wa miaka karibu 20 au 30, kila wakia upoa memorandum na maneno yale yale. Na kesho mtasikia mtaundiwa kamati nyingine huankuliwa Lamu Fort, tuende tukasimame. Sisi hatuyaandikwa kazi pote, hawayui kwamba wao wamepanga wasituandike. Sineni hawayui, wamepanga wasituandike. Ni kama wewe umpige mtu zamani chuoni, poleni, kuna vitu zingine mpaka niziteremshe chini. Zamani chuoni, tukisoma chuoni huwa kumekazana, hakuna mambo ya madeski haya, sio? Leo ukombe yako, leo ukombe yako, jamaa ukupiga ngoto. Ukizunguka ukwambia nkipi? Kinena ni hiki, ukwambia ni hiki. Uzunguka tena, kakupiga tena ngoto. Akupiga ushamuyua, hukutezea kwenye chanda nkipi? Ukazunguka tena, kakuuliza nkipi? Ukamwambia cha shahada, sicho, alikuwa ni hiki. Zunguka. Ukapigwa kwa ngoto kutoka asubuhi wewe mpaka dhuhuri, na wewe hukezena huulizwa nkipi? Ndio sisi wamkuliwa, nyinyi mmedhulumiwa. Nani aliwadhulumu? Ule alokupiga, ule mwenye hona uwezo wa kuandika watu poti, ule mwenye hona uwezo wa kutia barabara, huyu akawakusanya kwenye mitingi, kisha akamwambia halaandika ni memorandum, mmewapiga iye bati limewawasha iye, mkatoa zile mori zenu. Na ndio hizi rodio sisi uketi tukipiga mayowe tu, na uona ukisha kupiga mayowe wewe umeze kutatua tatizo. Ile ni moja katika kuwapunguza pressure. Nani mutoe mori, toe mori, mumalizane. Sasa yao alhamdulillah tumepoa na mitandao, utafikiri sisi tutaikomboa Amu kwa Facebook. Ama tutaikomboa Amu kwa nini? Kwa hizo grupu za WhatsApp. Uneno afuli moya huko mtana na usiku, na hakwendi mbele kwa chochote. Maneno sikatai, ni muhimu jamanini, lakini sio haya. Hiyo ni katika an-naqdul hamis, hiyo haichangiza chochote. Ni mke hulalamika kwa wake wenzake, huyu amepiga mfano. Mwanamke mumewe humuonea, yeye huketi na wanawake wendani wake akinena, haisaidii kitu. Bali ule mwanamume akisikia kwamba na wewe humtangazia kwa wanawake matatizo yake, umezidi kuongeza tatizo. Akiingia mume, wewe unyamaa. Akia babako anauhusika atakaoyatatue hayo matatizo, akwambia kuna tatizo, hakuna neno, kuendelea vizuri. Ukitoka yakiingia jirani, huanda nini? Ufungua Taurati na Injili. Hadha laysa naqdan. Nyingine wanatuambia ni naqdu shakhsi la naqdu nataij. Kubadilisha ukawa wamkosoa mtu, hukosoi matokeo yake. Wajua mtu aweza kuwa uko perfect. Mfano leo tuje katika siasa leo. Kuna baadhi ya watu tumeishi nao katika maisha kabla hayawa wanasiasa, walikuwa ni watu wazuri. Kila mtu ukimuuliza, tumefanya naye kazi, biashara, nini, uko sawa. Akiingia kwenye siasa mambo ni mengine kule. Huwezi kuendesha pweke.
Waweza kuwa kwa wapitisha jambo huliamini, lazima ulipitishe, kwa sababu ni nini? Ni majority. Kwa hivyo akawa atakuwa na matokeo, matokeo yale sisi lazima tuyakosoe katika yale matendo aliyoyafanya kama utekelezaji wake wa kisiasa, lakini yeye personal ni mtu mzuri. Wala kufeli kwenye matokeo fulani ya kisiasa hakumbadilishi kuwa yeye ni mtu gani? Ni mtu mwovu. Hata wewe leo, wewe jijaribu, waweza kuwa ulifanya biashara fulani ukafaulu, ulipobadilisha maisha yako ukaingia biashara fulani ukafeli, na ni wewe wewe na maadili yako ni yale yale. Kilicho change ni nini? Pengine ni ukosefu wa khibra, uzoefu wako, mambo ni mapya na wewe, mambo yanayokupresha kule ni tofauti na yalokuwa yakikupresha huku. Hizi ni zitu tunataka tuziweke katika mato yetu kiasi kikubwa sana. Katika masala mengine ambayo nataka kujaliza hapa ni kumkosoa mtu bila ya kujua dhurufi zake. Haya maneno niliwahi kuambiwa na mmoja katika mashehe zangu zamani sana, zaidi ya miaka 10 na kitu. Katika baadhi ya wasaya alonipa, aliniambia siku zote ukimwona mtu hususa katika ngazi za uongozi amefanya kosa, usimkosoe mpaka ujue mazingira yote yaliyomfanya yeye mpaka afanye lile kosa, kwa sababu lau utawekwa wewe pale aliyopo yeye na kwenye mazingira kama alokuwa na wewe, utalifanya mara mbili ya kosa lile. Dhuruf, mfano nitawapa dhuruf ni kitu gani, ingawa haihusiani na hapa. Leo waweza kumuona mtu uketizie na mke au mke uketizie na mume, hakuna sababu yoyote ya ile ndoa kubaki. Wewe wanena sijui kwa nini hataki kumwata yule mwanamke mpaka pale alipofikishwa, lakini wewe humjui yeye uko chini ya presha ya dhurufi gani. Yeye haiangalii ile ndoa mathalan, mama mathalan ama baba, sitaki kuzungumza upande mmoja. Yeye afikiria hapa kuna hawa wana watano au hawa vijana watatu bado ni wadogo. Mimi nikitukua uamuzi wa talaka hapa, si uamuzi utaniathiri mimi peke yangu. Huu ni uamuzi utaathiri na mpaka hawa vijana watatu wanne, hawa future yao iko hatarini. Mimi ngaa langu nishamaliza. Sasa wewe hizi huzioni wewe. Yeye yale yote unaoyaona wewe ni makosa yanayofanyika pale nyumbani, yeye ayaona zaidi yako. Wewe huyaona kwa kupita, yeye huyaishi. Si kwamba hayaoni. Wewe wajiuliza kwa nini hayatukua uamuzi? Hujamjua dhurufu zake alizonazo, huyajua pengine walivyoingiliana kimakazi, kiuchumi. Kutukua uamuzi kama ule waweza ukamwathiri vipi yeye katika mustakbali wake mpaka wa kikazi. Kuna mambo mingi jamanini, mtu yoyote mwenye akili anapotaka kutukua uamuzi mkubwa huwa hana hisabu ya zitu kadhaa aziweka. Hakutokei tu asubuhi wewe ukatukua uamuzi kama wale waamkao asubuhi mmekuwa talaka tatu kisha uzengia shekhe kuna kipengee. Huwa namna hii. Tasikia mtu ametoka ati yeye ni hasira mwanamume mno, amwambia mkewe mmekuwa talaka tatu asubuhi. Ikipata magharibi limeanza kumzukia moya moya, yeye alikuwa usiwate kuna hili, yeye ulikuwa usiwate kuna hili. Sasa amekuwa huenda kwa shekhe wa kwanza akiambiwa umeupata maswala, unaambia ustadhi, mmekwenda kwa mashehe wengi, jamaa ameniambia niende kwako. Kwangu unani wataka nini? Ah, pengine katika madhahabi yenu kiko kipengee. Ambia hakuna madhahabi ya kuingia kwa muda shekhe. Sio uye kwenye madhahabi kwa sababu ya kuzengea nini? Kuzengea kipengee. Haya, hiyo nkuteza na shere hiyo, sio? Madhahabi madhahabi, wewe umeamini madhahabi yafuate madhahabi yote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Sio yeo umepatikana mahala umebanwa na ustadhi aliangalia pengine kwenu kuna mahala pa kupita shekhe. Hata kama pako wewe uruhusiwi kupita, si kwenu huku. Huwa hali namna hii. Watakuwa uamuzi Mkubwa katika maisha yako. Uamuzi hata kumwata mwanamke talaka tatu, kumwata mwanamke talaka moja ni hisabu kubwa sana ndugu zangu. Ikiwa Mwenyezi Mungu sisi hatuwezi kuiona hisabu hii, Mungu amesikilia hadi amenena tahtazu lahu al-arsh au yahtazu lahu al-arsh. Unapoitoa ile talaka kumwata mwanamke, arshi ya Mwenyezi Mungu yatetemeka. Arshi ya Mwenyezi Mungu yafanya nini? Yatetemeka. Ikiwa arshi yatetemeka, wewe waweza kufikiria wewe umepitisha uamuzi gani katika maisha haya ya dunia, bila ya kujali wewe ni walii si walii, ni msomi si msomi. Talaka ya mtu yoyote yatingisha mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya kwa ufupi ni machache ambayo nimependa kuyaangazia katika masala ya kukosoana. La pili la mwisho nimalize, tumekurubia au wengine wameingia, wale wafuatao mwezi wa uonekanapo au mwezi wa Saudia. Saudia jana imetangaza mwezi na kwamba leo ni tarehe kwanza. Wale wafuatao mwandamo wa mwezi, mwezi utaangaliwa leo na kuna matumaini makubwa sana ya kuonekana mwezi insha Allah. Sisi tuko katika mrengo wa kuona mwezi. Kesho ndio tarehe kwanza kwetu sisi ya mfungo tatu, ikiwa tumeuona leo inshallah, na inshallah Jumatatu ndio itakuwa yaumu Eidil Adha. Mwenyezi Mungu atatupa Idi ya furaha na atatupa tangamano lema. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa saffa qulubana.